Karibu sana, ni mimi Mr. Mengi aka Daktari wa Mapenzi. Nikukumbushe jambo moja tu, nambari yangu ya WhatsApp ni 0712 17 69 10. Tuliishia pale ambapo Fatuma na Juma walitoka kukoga bafuni. Baada ya kukogeshana vizuri huko, ndipo wakaelekea chumbani na kufanya kupakana mafuta na kupigana perfume huko na body spray. Sasa tupo katika mwendelezo, lakini naomba niwakumbushe jambo moja tu. Kama upo chini ya umri wa miaka 18 hauruhusiwi kusikiliza simulizi hizi, ni kwa ajili ya watu wazima. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, mwanamke anapofika chumbani baada ya kutoka kukoga na mumewe kwa pamoja, na tayari wamekwisha pakana mafuta pamoja na kupigana perfume huko, kila mmoja wapo ananukia. Hali hii hupelekea wote wawili kupata fikra za kimapenzi, fikra ambazo zitawaweka katika hali nzuri sana ya kukubaliana. Basi Fatuma taratibu amevaa kanga moja, anaelekea zake katika kitanda, huku akimshika Juma mkono na kumvuta kitandani. Juma anamtazama Fatuma na kuona kwamba naam, Mungu amenijalia kupata mke aliye mwema zaidi. Basi hapo ndipo Fatuma anamchukua Juma na kwenda naye katika kitanda kwa uzuri zaidi, ili mradi aanze kufanya mambo yake. Ndugu mpenzi, nikwambie jambo moja tu. Watu wanapokutana wawili, mke na mume, katika kitanda, kuna hali nzito sana. Yaani hii ni dabi. Hii ni dabi, ni zaidi ya dabi ya Kariakoo. Yaani ni dabi ambayo kila mmoja ana shauku na mapenzi na mwenziwe. Basi Juma alivyokwenda katika kitanda pale, ndipo Fatuma sasa anatamani kumwambia maneno haya Juma kama mumewe. Mpenzi wangu, mpenzi wangu Juma, hii sahani ni ya peke yako Juma, unakula wewe sahani hii peke yako, hivyo sio mbaya Juma ukailamba sahani hii. Naomba ilambe tu, kwani sahani unaokula peke yako unaweza ukailamba. Usiogope Juma, we lamba tu Juma, lamba tu hiyo sahani Juma. Sawa, nimekuelewa mke wangu. Ni kweli ni sahani ya peke yangu, nawe unasema sahani hiyo nipate kuilamba. Mimi niko tayari mpenzi wangu, usijali, ngoja nifanye hivyo. Basi ndugu mpenzi, hapo ndipo Juma anaanza kuilamba sahani ambayo ameambiwa na mpenzi wake Fatuma kuwa sahani hiyo ni ya peke yake. Yaani sahani hiyo Bwana Juma anakulia peke yake. Hivyo sahani mtu ambaye anakula peke yake inaruhusika kuilamba kwa sababu hakuna mate ya mtu mwingine zidi yake. Basi hapo ndipo Juma akaanza kulamba sahani hiyo. Juma ni fundi hasa wa kulamba sahani. Juma anachukua ulimi wake na kupeleka katika sahani hiyo ambayo ameshapewa ruksa na mkewe kwamba hiyo ni sahani au shei na mtu mwingine yeyote, hivyo ni ruksa kuilamba sahani hiyo.
Juma ndipo anapeleka ulimi wake kwa umakini zaidi na kuilamba sahani ile kwa ufundi na umahiri wa hali ya juu. Wakati Juma analamba sahani hiyo, mkewe hufurahishwa sana na ulambaji wa Juma wa sahani hiyo, hivyo humfanya mkewe awaze mambo mengi na kupata miguno ya ajabu, kwani Juma sahani hiyo ulamba vizuri hasa, kama vile uramba kwa ufundi wa hali ya juu.
Mume wangu, amekufundisha nani kulamba hivyo? Mume wangu, yaani wewe unaipatia kuilamba sahani hiyo? Ai, au, oh, ai. Juma, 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 wewe fundi wa kulamba sahani hiyo. Ai, Juma, angalia sahani yenyewe ya udongo Juma itavyo. Juma, hatari Juma wewe. Juma, ai, ah.
Ndugu mpenzi msikilizaji, hapo Juma ameshikilia sahani hiyo na kuanza kuilamba kwa ufundi wa hali ya juu. Na kumbuka mkewe ndiye aliyemruhusu Juma lamba sahani hiyo, kwa sababu sahani hiyo ni sahani ambayo unaitumia wewe mwenyewe, kwa maana hakuna ambaye unashare naye sahani hiyo. Hivyo lamba tu Juma, usiwaze. Juma naye anataka sifa tena, kwa kuwa yuko na mkewe kipenzi na anang'ang'ana kuilamba sahani ile kwa kuwa amekwisha ruhusiwa. Wakati Juma analamba sahani hiyo, ndipo mkewe naye anaongea maneno haya.
Juma, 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 sikiliza nikwambie Juma, basi ishalambwa Juma, inatosha. Au.
Mpenzi msikilizaji, hii ni hatari sana. Hiyo ni bedroom, ni chumba cha mke mwema na mume mwema ambao wanaanza kupeana vitu. Basi Juma uramba sahani hiyo kwa uzuri hasa, uzuri ambao yule mwanamke Fatuma hutamka maneno mbalimbali hapo. Baada ya Juma kumaliza sahani hiyo, kama ilivyo ada, ndugu mpenzi msikilizaji, kila mwanadamu ameumbwa na sehemu zake za hisia. Yaani kila mmoja hupatwa na hisia kwa sehemu yake maalum. Hivyo Juma anamfahamu zaidi Fatuma kwa kuwa ni mkewe wa muda mwingi, hivyo anatambua sehemu zipi ambazo akimshika Fatuma vizuri, basi Fatuma hupatwa na raha ya dunia. Basi Juma baada ya kuramba sahani hiyo, Juma moja kwa moja huelekea katika kifua cha mkewe, ndipo ambapo anakutana na vifuu viwili viliokaa katika kifua chake, vifuu ambavyo vina ncha ndefu mithili ya msumari. Hivi Juma naye anatamani kwenda tena kwenda kulamba vifuu vile. Juma huanza kifuu cha kushoto, anakilamba kwa ulimi wake katika zile ncha. Hivyo Juma huonyesha ufundi wa hali ya juu. Juma huenda katika kifuu namba 2 pia, yaani vifuu viwili hivi vyote vinahitajika kulambwa kana kwamba sahani ilivyolambwa. Basi Juma huelekea katika vifuu hivyo. Juma anapoanza uchukua ulimi wake na kuweka ulimi wake katika kifuu, ncha ya kifuu kile cha kushoto, na uchukua ulimi wake na kuchezesha katika kifuu kile. Juma huanza na kifuu kile. Mkewe anapoona Juma anagusa kifuu kile, basi hutamka maneno mazito sana ambayo huwezi amini.
Au, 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 ai, Juma, Juma, Juma vifuna vilamba vizuri wewe Juma.
Hali hii hupelekea mtu na fikra zake kuja kamili kabisa katika tendo husika. Hapo ndipo baada ya Juma kulamba vizuri sahani yake na Juma kuvielekea vifuu viwili hivyo na kuvilamba katika usanifu mkubwa, hapo ndipo unaona maajabu ya tendo hilo. Maajabu yanapatikana pale ambapo tendo hilo hufanywa kwa watu wote wawili. Hiyo ni mechi nzito sana ambayo inafanyika katika uwanja mkubwa, uwanja ambao umefanyiwa maandalizi makubwa sana. Basi baada ya Juma kukamilisha yote hayo, tayari sasa Juma humtazama mkewe usoni. Hapo ndipo anapoona macho yake mke wake huyo yamebadilika, yamekuwa kana kwamba mtu mwenye usingizi mzito sana ambaye hajalala takribani siku 3. Kumbe si hivyo, ila ile hali ya kulambwa kwa sahani ile pamoja na vifuu vile ndivyo ambavyo hali imebadilisha mandhari nzima. Hatari sana ndugu yangu. Nikukumbushe jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Basi Juma akawa anaendelea na shughuli hiyo. Mara baada ya kumaliza shughuli hizo, ndipo Juma alipogundua Fatuma sasa yuko tayari kwa ajili ya mechi. Kama vile ambavyo timu kubwa zikikutana, basi huanza warm up, kisha ndipo mtanange wa dabi inaanza kuchezwa. Basi Juma alifanya warm up kwa design hiyo na kutaka kuanza kucheza mechi yake. Hali hii ukiifanya ndiyo hali ambayo inamleta mchezaji mchezoni. Usikurupuke sana, kwani ukikurupuka utasababisha mchezaji apate injury, yani aumie. Inatakiwa mchezaji huyu aandaliwe. Ukishamwandaa vizuri kabisa, ndipo utaona ufundi wake katika kucheza. Basi Juma kama ilivyo ada, mara kidogo mkewe akaanza kumwita Juma na kumwomba jambo.
Mume wangu Juma, naomba nami natamani kula ndizi, natamani nile ndizi hiyo, nitafune na mimi ndizi. Juma, mimi nataka ndizi.
Sawa, hakuna shida, njoo tu, njoo, njoo basi, njoo ule na ndizi au Ndipo mkewe akasogea na kuanza kumenya ndizi hiyo taratibu. Kama unavyojua tena, ndizi ikiwiva inakuwa imenyoka na imesimama kweli kweli, na ndizi hiyo imenyoka imesimama na ndizi kubwa kabisa, huwezi kuiuza kwa bei ya kawaida kwa kweli, unaiuza kwa bei nzuri hasa. Basi Fatuma akaanza kuitafuna ndizi ile ya Juma. Fatuma amejaliwa ufundi hasa wa kutafuna ndizi kwa sababu ameishi mikoa ambapo ndizi inalimwa. Ndugu mpenzi msikilizaji, haya mambo ni muhimu sana kuimarisha na kuboresha ndoa yako. Basi Fatuma anaelekea kwenye kula ndizi hiyo kwa uangalifu na ujuzi wa hali ya juu.
Mume wangu, ngoja nianze kula hii ndizi.
Hapo ndipo Juma ameshikwa pabaya.
Hali imeanza kuwa nzito sasa, kila mmoja anafanya warm up na timu yake kabla ya mechi husika. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, haya ndiyo mambo ambayo yanatakiwa uyafanye na hakuna sababu ya kwenda kwa mganga. Hali hii itakurudisha katika ubongo wako na kuona kwamba sasa mimi niko katika mahaba ambayo moto moto. Huu ndio uhalisia halisi wa kujenga mapenzi, kwani mapenzi hayajengwi kwa dawa, mapenzi hayajengwi kwa uchawi, mapenzi hujengwa kwa vitendo vyake. Basi Juma baada kumruhusu mkewe kula ndizi hiyo kwa uzuri kabisa, tayari sasa mtanange wetu unaanza. Marefarii na marefimeni wako katika kona zao, ndipo ambapo mechi inaanza. Wakati mechi ikianza, kila mmoja tayari amekwisha fanya warm up, yani amekwisha jiandaa vya kutosha, na unatakiwa kila mmoja aandae timu yake vizuri kuhakikisha kwamba mechi hiyo inaweza kuchezwa kwa uzuri na hakuna hata mmojawapo akapata injari za maumivu. Basi kazi ikaenda hivyo. Ndugu mpenzi msikilizaji, hizi ni hatua muhimu sana za kufanya katika ndoa, ili mradi kuhakikisha kwamba ndoa yako inaimarika na hakuna ambaye anaweza akaharibu. Basi baada ya jambo hilo kufanyika kwa uzuri kabisa, ndipo ambapo Juma na Fatuma sasa wanaingia kwenye mtanange. Mitanange hii ya bedroom ama chumba cha kulala ina vipindi tofauti tofauti. Mtanange hii inategemea na mechi husika ya kimataifa ama ya nyumbani. Ikiwa ni mechi ya nyumbani, basi mara nyingi huchezwa vipindi vitatu ama viwili, na katika vipindi hivyo kila timu hupambana kwa uwezo wake, hali ya kwamba kila mchezaji hutoka na jasho kweli kweli. Ndipo ambapo wanaelekea mapumziko, kwani uruhusiwi kwenda mapumziko mpaka uhakikishe kwamba kila mmoja ameperform, amecheza vizuri mechi yake kama ambavyo walivyokuwa wakifanya maandalizi, na ndivyo ambavyo wanatakiwa waicheze mechi husika. Karibu sasa katika mechi yetu ya leo inavyochezwa baada ya kila mmoja kufanya maandalizi ya kulamba sahani pamoja na kutafuna ndizi hiyo. Hivyo basi performance ndipo inapotaka kuanza. Wakati refarii ameita kipenga kati, kuna mchezaji mmoja mchokozi sana ameanza kumbana beki tatu na kumwonyesha ufundi kwamba mimi naweza. Au mke wangu, nani amekufundisha haya yote mazuri?
Najua au nikwambie mme wangu. Asante. Yaani nashukuru sana kukujua, kwani nashindwa kusema.
Kweli. Unajua nikwambie kitu, mke wangu umeumbika sana wewe. Ni mwanamke ambaye niko wakati mgumu sana, nashindwa hata kuongea. Mpenzi msikilizaji, usishangae maneno kukatika katika, ndiyo mahala pake hapa. Wakati mwingine hata jina haliitwi kwa kukamilika kama ambavyo hapo awali ulipokuwa ukisikia. Baada ya kuita Juma, unamsikia mtu anasema juu, juu. Si yeye, kwani mawasiliano yanaama yote yanahamia kule ambapo sahani ulambwa. Lakini ukiachana na hivyo, vivyo hivyo unapokula ndizi ama ndizi inapoliwa, basi mawasiliano yote huhamia huko, na hivyo ndivyo maneno ukatika katika. Wala usishangae. Kama unabisha, jaribu kuuliza neno lolote lile kama utalikamilisha, kwa sababu akili yote itakuwa iko pale. Hali hii inasaidia sana kwa wanandoa. Hali hii ya ukaribu na kufanya vitu hivi ni zaidi ya limbwata. Hakuna sababu ya kurogana na hakuna sababu ya kwenda kwa mganga eti kutaka dawa. Si kweli, hautakiwi kufanya hivyo. Unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba unamwomba Mola wako na unadumu katika ndoa yako. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Basi mtanange unaendelea. Mtanange huu ni mzito kwelikweli, mtanange ambao una perform watu wenye uwezo mkubwa. Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, tulikuwa tupo katika mwendelezo wa Fatuma na Juma baada ya kutoka bafuni, kitu gani kilichoendelea baada ya mtanange awamu ya kwanza? Kama ilivyo ada, wachezaji huenda mapumziko. Wachezaji kwenda mapumziko kuna namna mbili. Wakati mwingine baada ya mapumziko mnapaswa mwende mkanywe maji pamoja na kukoga na kuweka hali zenu upya kabisa. Lakini hapa ukogaji wake hauna sababu tena ya vitu vingine kufanyika huko. Ni kukoga maji kama yapo karibu, si jambo baya, ili kurejesha nguvu na mwonekano na hali mpya kabisa. Lakini baada ya mtanangwe, kitu gani mwanamke anatakiwa akifanye? Baada ya mtanange, kipindi cha kwanza, ndipo mwanamke anatakiwa awe makini sana, kwa sababu pale wakati mswaki unapigwa katika kinywa ndipo ambapo korogeti wakati mwingine umwagika pembeni. Hata kama korogeti itakuwa ipo ndani ya kinywa, lakini wakati mwingine korogeti hutoka pembeni mwa kinywa hicho. Hivyo baada ya mtanangwe unatakiwa mwanamke uwe makini sana kufuta korogeti ambayo imetoka ndani ya kinywa. Hivyo unatakiwa ufute kwa uzuri na ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu utachukua kitambaa chako kizuri kabisa ambacho kinafaa kufuta korogeti katika mdomo ambao ulikuwa unapigwa mswaki. Ni vyema kila mmoja amfute mwenzie korogeti hiyo iliyotoka nje ya kinywa. Kama ilivyo ada, kuna korogeti ambayo ipo juu ya mswaki, yani mswaki mzima umesambaa korogeti. Basi mwanamke anapaswa achukue kitambaa kizuri na kufuta mswaki ule kwa uzuri na upolepole kabisa. Wakati anafuta mswaki ule kwa kuiondoa korogeti ile iliyojichanganya mule, anaacha mswaki ukiwa mkavu na hali nzuri na salama. Lakini vivyo hivyo mwanamume anatakiwa ahakikishe kwamba mswaki umefutwa vizuri, naye achukue kitambaa na kwenda kufuta kinywa ambapo mswaki ulipokuwa unaswaka. Nadhani umenielewa. Kitambaa chepesi ambacho akichubui ndicho ambacho sahihi sana kukitumia. Hivyo unatakiwa utumie kitambaa hicho kwa ajili ya kufutia mswaki na pamoja ya kufutia kinywa kilichojawa na dawa ya meno. Baada ya hapo utakuwa umemaliza mtanangwe huo. Hivyo hapo wachezaji wote wanaruhusiwa kwenda kunywa maji. Wachezaji mnaruhusiwa kukaa pembeni ya uwanja kupumzika kidogo. Wakati mnapumzika, mnapeana mawaidha mawili matatu. Mawaidha hayo yatajenga nguvu ya kurudi uwanjani. Lakini ni vyema mkatoka mkakoga tena, na baada ya hapo mtakaporudi inawezekana mkaanza mazungumzo kabla filimbi ya kipenga cha pili haijapigwa. Hali hii itasaidia sana, kwani itakupa kwanza nguvu baada ya kukoga, lakini pili itakupa ujasiri kuonyesha kwamba kipindi cha kwanza nimeperform vizuri, na hivyo nahitaji ni perform kipindi cha pili. Kabla hujaenda kipindi cha pili, ni vyema ukajua udhaifu wa timu pinzani. Ukishajua udhaifu wa timu pinzani, ndipo utajua uanze na formation gani, yaani uanze na 4-4-2 ama uanze na 3-3-4. Hiyo ni hiari yako. Nadhani utakuwa umenielewa. Katika mambo haya unatakiwa utambue vizuri timu unayocheza nayo ina madhaifu sehemu gani na sehemu gani ukikaba vizuri, ndipo inajua kweli sasa nimeonyeshwa jambo ama nimechezewa mpira mwingi, au vijana wa sasa husema nimepigiwa mwingi. Basi baada ya hapo mapumziko, ndipo kila mmoja anatakiwa atoe maneno ya busara kwa mwenza wake, kwani maneno hayo yatajenga na kuimarisha penzi lenu. Tuangalie Fatuma na Juma maneno yao baada ya kipindi cha kwanza cha mtanange huo, yatakuwa ni maneno gani hayo?
Unajua mume wangu, nikwambie jambo moja tu, jambo ambalo hata mimi binafsi natamani sana sana kusema juu yako. Unajua siku ya kwanza ambayo nilikutana na wewe, ile siku ambayo tulikutana kule supermarket, ukaja ukanisalimia na sikutaka hata kugeuka hata kidogo. Yaani siku ile unajua nilikuwa nakuchukia sana kwa kunifata vile, kwa sababu nilikuwa katika fikra zangu sitamani kuwa na mtu, kwani maisha yalivyo ya sasa yamebadilika sana. Lakini sasa kumbe ndiyo napata jibu kwamba wewe ulikuwa ni mtu muhimu sana kwangu, kwani umeifanya dunia yangu kuwa karibu nami, umeifanya furaha yangu kuwa karibu nami, umeifanya afya yangu kuwa karibu. Yaani mume wangu unanipa raha sana, hasa pindi ninapokuona. Asante Mungu kwa kunipa mume bora kama wewe. Nakupenda na nakuahidi sitompa mtu mwingine, labda tutengane baada ya kifo. Natamani nitangulie mimi kufa kabla yako, kwa sababu utakapokufa wewe nikibaki mimi itakuwa ni hali ngumu sana kwangu, kwani nitakumbuka matendo yako, nitakumbuka vyote vyema ulivyokuwa ukinifanyia. Hivyo nitakuwa nabubujikwa na machozi muda wote. Nitabaki kana kwamba mtoto mkiwa, na sitoweza kabisa, sitoweza kwa kweli. Kwa haya unayonipa, ni mazito mno. Na ningependa kusema tu, mume wangu, wewe ni mwanamume bora, yaani ni bora mbora wa wabora, kwa sababu kwanza unanifikisha safari yangu ninapotaka kwenda. Kama nimepanga kwenda Morogoro na nahitaji niende Morogoro kwa masaa 2, basi utanifikisha wakati ule ule. Lakini pia mume wangu ni dereva mzuri unayejua kuendesha gari yangu. Yaani kwenye mabonde unapunguza mwendo na kwenye tambalale unaongeza spidi, na pale ninapokutaka uongeze spidi ndipo unapoongeza, na pale ninapokutaka upunguze mwendo ndipo unapopunguza. Kwa kweli kwangu mimi wewe ni uwaridi, kwangu mimi wewe ndio kila kitu, kwangu mimi nashindwa kusema. Niko tayari kukupa chochote isipokuwa kile kilichokatazwa na Mungu. Asante, nakupenda mume wangu.
Maneno mazuri hayo unayasikia ndugu mpenzi msikilizaji. Hapo ni baada ya tendo la ndoa la kwanza kufanyika, na ndipo wanaanza kuongea maneno mazuri kwa ajili ya kujiandaa na tendo lijalo. Maneno haya hujenga mapenzi sana.
Maneno haya humweka mtu karibu na mkewe ama mumewe. Tumsikie naye Juma anazungumza nini. Nimekuelewa mke wangu. Katika maisha yangu nisiseme uongo, nilipita njia nyingi sana, lakini hazikuwa sahihi. Na Waswahili husema sahani iliyofunikwa cha ndani kimestirika. Nami nahisi nimo ndani ya sahani ambayo imefunikwa. Yaani wewe kwangu ni sawa na mtu ambaye umestiri penzi langu, kwa sababu unanipa raha ambazo sikuwahi kupewa na sintowahi kupewa, kwani ukifa wewe nitahuzunika na natamani nitangulie mimi kabla yako. Lakini pia niseme tu, Mungu amekujalia, amekuumba katika umbile zuri sana la kunitamanisha mimi nijisikie faraja ninapokuona. Unapotembea nahisi kana kwamba nimepitiwa na uwaridi lenye manukato mazuri mbele yangu. Yaani kiukweli niseme tu, nakupenda sana mke wangu. Nikwambie kitu mke wangu.
Niambie mume wangu, unasemaje?
Kuna jambo nataka nikwambie. Unajua wakati tuko uwanjani pale tunacheza mechi, kuna pasi moja ulipiga nzuri sana. Kama ulinisikia nilipiga kelele kidogo.
Ulipiga kelele, najua sehemu gani nilikukamata, kwani wewe unajifanya mfungaji bora sana. Nami sikuruhusu goli kiwepesi, na nikakukamata sehemu ambapo ulikuwa unagonga mwamba kila wakati. Lakini ilipofikia mahali upotumia uzoefu wako, ulinifunga goli moja kana kwamba manne. Nimeridhisha sana mke mume wangu. You are the best of the best. Wewe ndio kila kitu changu.
Asante mke wangu. Sasa nikwambie jambo moja tu. Natamani kuendelea na mechi lakini umeniweza. Lakini ni vyema nikwambie jambo moja. Kwa sasa nataka tushindane kucheza kidogo.
Sawa mume wangu, unataka tushindane kucheza nini?
Mimi nitaimba nyimbo nzuri yeyote ile, alafu nataka usimame kama ulivyo, usivae nguo yoyote, uanze kunikatikia nikuone. Sina sababu ya kwenda klabu mimi. Nikikuona wewe ni kama nimeingia katika klabu na kucheza mziki.
Ngoja nikohoe kwanza. Sawa. Sasa nikuulize kitu mume wangu. Kwa hiyo unataka nikatikeje? Maana unajua mimi sijawahi kwenda muziki, lakini nilivyokuwa secondary form 4 tulikuwa tunafanyaga mahafali pale ya nani, yaani wakati mwingine huwa tunafanya kama maigizo. Sasa mimi nilionekana kwamba ni nacheza vizuri kweli, lakini kiukweli sipendagi kucheza mbele za watu. That's all, yani kucheza mbele za watu kiukweli siwezi, ila kucheza mbele yako utafurahi. Haya, sasa unataka kuimba nyimbo gani?
Nyimbo naomba unichagulie wewe ili nikishaimba na ujue kwamba utacheza nyimbo hiyo.
Sawa. Sasa mimi hebu chagua mwenyewe kwa sababu mimi ndo mchezaji.
Haya. Sawa, nimekuelewa. Ngoja nikohoe kwanza ili nipate kuimba vizuri, sawa? Ningependa kuimba nyimbo moja ambayo zamani nilikuwa naisikia ikiimbwa na mwanamuziki mmoja hivi, mwanamuziki ambaye alikuwa ananikosha sana kwa nyimbo ile ya mahaba.
Aliimba mwanamuziki huyo, na mara nyingi nikisikia najisikia raha sana. Najisikia raha sana.
Mume wangu niimbie basi. Ngoja nijiandae sasa kwa ajili ya kucheza, unisikilize. Ningekuwa na mabawa ningeruka kama ndege, unichoze moyo wangu, unipoze, unipoze moyo wangu mama, unipoze. Duniani nimeona wengi, lakini mimi nakupenda wewe. Duniani nimeona wengi, lakini mimi nakupenda wewe. Kwa mwingine sitokwenda mama, kwa mwingine sitokwenda mama. Ni wewe Fatuma wangu nakupenda, kwa mwingine sitokwenda. Oh, asante. Nadhani wakati naimba ulikuwa unajinyonga nyonga hivi. Kuna kitu umenikumbusha. Mama yangu, nimekukumbusha nini? Kwanza hujanisifia nimecheza vizuri.
Ya, umecheza vizuri. Yaani wakati unajinyonga kuna kitu nimekiona hapo kipo. Naamini sasa utakitumia kwenye mechi yetu kipindi cha pili, si ndivyo?
Staki. Unajua wewe nikitumia hali hii. Okay, anyway, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kufanya hivyo, sawa?
Okay, nimekuelewa. Ndugu mpenzi msikilizaji, tunaendeleza mwendelezo wetu wa simulizi. Mambo gani ukiyafanya ni zaidi ya limbwata. Mambo haya anayefanya Fatuma na Juma hapa, wakiyaona ni mambo madogo sana, na madogo kwa kuyatazama, lakini ni makubwa, ni makubwa sana kwa kujenga upendo, kwa sababu mapenzi hayajengwi kwa gubu, mapenzi hayajengwi kwa kelele, mapenzi yanajengwa kwa kutengenezwa mahaba ndani yake. Na kutengeneza mahaba kunahitaji ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu unatakiwa umwaze mwenzio anapenda nini. Hivyo nawe ndipo ambapo utafanya hivyo ili naye aburudike na dunia na kujihisi kwamba yuko sehemu salama. Sasa hapa ndipo Juma ambapo anaonyesha ufanisi kwa mkewe. Wakati mwingine wadada wengi na wakaka wengi unaenda kuonyesha umahiri wa kucheza aidha kwenye harusi, unaonyesha umahiri mwanadada wa kukata viuno kwenye ngoma, unaonyesha umahiri wa kufanya vitu vingi nje ya ulingo. Hali hii si nzuri kwa sababu utacheza sawa, lakini vitu hivi hebu muonyeshe mume wako chumbani kwamba mimi ni fundi wa kukatika uno, mimi ni fundi hasa wa kumwaga uno. Muonyeshe chumbani. Hali hii unatumia malighafi hiyo sehemu ambapo si sahihi. Hebu muonyeshe mumeo jinsi gani unampenda, au muonyeshe mkeo jinsi gani unampenda. Basi kama mkeo anataka umwimbie, mwimbie. Usipende kusikiliza tu nyimbo ama kuimbaimba tu ovyo. Jaribu kumwimbia nyimbo nzuri ambayo unahisi mkeo anaipenda. Na siku zote nikwambie jambo moja tu, hawa wote watu wawili, mwanamke na mwanamume, mnapokuwa katika mahusiano, jambo kubwa hasa, kila mmoja anahitaji amsifie mwenza wake. Mkiwa ndani, jaribu kusifiana. Kwa mfano, mke wako anatoka zake, anaingia pale, anafanya hiki, anafanya hiki. Ukimtazama, jaribu kumpa sifa zake. Hapo ndipo unatengeneza. Unaweza ukawa umejenga ukuta lakini hujapiga plasta. Sasa plasta ya mapenzi ni ile ya kumuongeza mkeo ama mumeo, kumtia moyo katika lile jambo analo, basi husikia faraja sana. Na wakati mwingine hata anapokuwa kazini hutamani kurudi mapema ili apate kuwa na wewe. Kwa mfano, inawezekana tu mmeo amerudi, ameshakoga tayari, mko ndani, pengine watoto wako huko sebuleni wanacheza kama mmejaliwa.
Na kama mjajaliwa mko wenyewe, basi mwanamke utakiwi kuvaa miguo tu mizito mizito wakati mumeo yupo, si jambo jema. Unachotakiwa kukifanya kwamba tafuta nguo laini ambayo itaonyesha maungilo yako, lakini uwe maeneo ya ndani, sio nje. Nguo ile wakati unajipitisha pitisha pale, mara unachukua sahani unaweka huku, mara unakata kitunguu, mara umeinuka umeenda kuchukua maji, basi mumeo akikaa pale wakati unakwenda unarudi, atamani hata kutazama TV. Yaani mwili wako unavosheki tu unaleta mahaba kwa mumeo. Utamsikia tu kitu atasema, mashallah mke wangu, hivi mke wangu makalio hayo kweli siibiwi mie? Utamsikia akisema hivyo, kwa maana tayari ameona thamani ya mwili wako na anahisi kwamba thamani hii isitoke nje. Lakini licha ya hivyo, unatakiwa umwambie ukweli kabisa. Mke wangu, yani mke wangu, matako hayo, makalio hayo ni mazuri sana, makalio hayo da, unanichanganya, makalio hayo unanivutia, shepu hiyo unanichanganya kweli kweli. Unatakiwa msifie hivyo, kwa sababu tayari unamsifu na kumuongeza upendo. Wakati unamsifu utamsikia tu yeye mwenyewe anavyosema,
Nawe mume wangu, ulichokiona hapa kikubwa kipi mpaka unipe sifa? Haya, nitafanyaje? Asante.
Hivyo sasa wakati unasikia anafanya hivyo, ujue tayari ameappreciate, amekubali kwamba kumbe mimi kwa mume wangu namvutia. Hayo ndiyo mambo. Na vivyo hivyo mwanamke, unapomuona mumeo anapita pita pale na nini, unatakiwa msifie. Mashallah,
mume wangu, una kifua kizuri wewe, yani acha tu.
Labda umeona mume wako anabeba nondo, kifua kimekatika, unamsifia. Unajua katika mapenzi kila mtu ana mtu wake ambaye yeye ndiyo mvuto kwake. Kuna mtu anapenda modo, kuna mtu anapenda mwanamke mnene, kuna mtu anapenda mwanamke mwembamba sana, kuna mtu anapenda wakati kwa wakati. Basi hivyo hivyo hata wanaume pia hupenda hivyo. Kuna mwanamke hupenda mwanamume mrefu, mwenye bodi, mwenye kifua, mwingine anapenda mwanamume mfupi, mnene, hivyo mwenye design yake. Kila mtu Mungu ameumba ana chaguo lake, ana choice yake. Sasa kwa ile choice ambayo wewe uko nayo na ndiyo ambayo wewe umekubaliana nayo, basi jaribu kuipa sifa zake. Mfano unaweza kumwambia mume wangu, alafu mume wangu, iko kifua umelisi wapi? Unampa sifa hizo. Au mume wangu, aha, sisemi ufundi umelisi wapi, kwa babu ama kwa nani? Utasikia tu kwani mimi fundi bwana? Mi kawaida tu.
Sio kweli we.
Kwenye mambo yako ufai we. Utasikia maneno kama hayo. Haya maneno hujenga, niweze kunielewa vizuri. Maneno haya hujenga na maneno haya hutengeneza ukaribu baina yenu. Na hapo ndipo ambapo mnaweza mkaambiana jambo mkasikilizana, kwa sababu kila mmoja tayari amejenga ukaribu kwa mwenzake na amogopani, of course, amogopani na mnapendana. Na kila mmoja anatakiwa awe muwazi kwa mwenzie, kitu gani anapenda, kitu gani hapendi. Haya ndiyo mambo ambayo utayafanya na kuboresha uwezo wako wa ndoa na kuona kwamba ndoa ni nzuri na hakuna sababu ya kwenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta dawa wala nini, kwa sababu utakapokwenda huko utapata dawa hizo, utakuja kumroga, utamuua tu mumeo ama mkeo. Si jambo jema. Jema ni kwamba fata hivi ambavyo mimi nakuelekeza Dr. Love. Kuwa karibu na mpenzi wako, muonyeshe mahaba yale ya juu. Ikiwezekana mfanyie yote ambayo yeye anatamani kufanyiwa na wewe. Kwa mfano, kama yako halali, hayampingi Mungu hayo mambo, basi mjalie. Sijui unanielewa vizuri. Kwa sababu mambo haya ni mambo ambayo yanajenga sana maisha, ubongo na mafanikio. Kwa sababu mwanamume ambaye anatunzwa vizuri kimahaba na mkewe, basi hufanya vizuri pia katika maisha, kwa sababu akitoka akili yake huwa iko safi na hawazi kingine chochote zaidi ya kupambana na pesa. Lakini vivyo hivyo kwa upande wa mwanamke. Mwanamke ambaye anatunzwa vizuri na mumewe kimapenzi, akitoka kwenda kufanya shughuli zake hawazi chochote kile dhidi ya hiyo shughuli, hivyo anaifanya kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu tayari kila kitu ameshapewa nyumbani. Na mtu wa namna hii atamani kabisa kuwa mbali na mwenza wake, kwa sababu anapokuwa mbali na mwenza wake anakosa zile raha, hivyo anazimisi na kuzifanya azisogelee karibu. Hivyo ndugu mpenzi msikilizaji, najaribu kukuelekeza, hakuna sababu ya kwenda kwa mganga, hakuna sababu hiyo kabisa kwenda kutafuta limbwata. Jaribu fanya hivi ambavyo mimi nakuelekeza katika ndoa yako, ndipo utaona kweli Dr. Love Mr. Mengi aka Kisiki amekwambia jambo vizuri kabisa. Najiita daktari wa mapenzi, ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki. Kama nilivyokuambia mwanzo, nambari yangu ya WhatsApp ni 0712 1769 10 na nambari yangu ya simu ndio hiyo hiyo. Kama kuna jambo lolote linakutatiza katika ndoa yako, ni cheki katika simu tupate kushauriana, kwa sababu sisi sote ni wanadamu na lengo ni kutunza na lengo ni kuweka uimara wa mapenzi zaidi yetu, kwani mapenzi ni furaha, mapenzi sio huzuni, mapenzi ndiyo burudani ya dunia. Dunia imebebwa na vitu vingi sana, lakini usipopata mahaba ya mwanamke na mwanamume, kwa kweli utajiona ni mpweke kabisa. Unaweza ukapewa dunia yote yenye magorofa, unaweza ukapewa dunia yote yenye magari, lakini kama hutopata mtu ambaye atakuliwaza, atakuweka katika hali nzuri, kiukweli utakuwa na wakati mgumu sana katika maisha yako. Nadhani utakuwa umenielewa sana kabisa. Mimi naitwa Mr. Mengi aka Kisiki ama daktari wa mapenzi. Leo nimekuletea mwendelezo wa sehemu yetu, mambo ambayo ukiyafanya ni zaidi ya limbwata. Kwa maana mambo haya ambayo nimejaribu kukuelezea ukiyafanya kwa ufanisi wa hali ya juu ni zaidi ya limbwata. Ushauri wangu, na kushauri jambo moja tu. Najua chaneli yangu inafuatiliwa na watu wengi tofauti. Basi wewe kijana wa kike na wewe kijana wa kiume, kama bado hujapata mwenza kuolewa, basi jitahidi kumwomba Mungu na jitahidi kadri ya uwezo wako upate yule ambaye kwanza unampenda, pili unamthamini na tatu unamjali. Basi huyo ndiye atakuwa kwako wewe ni sahihi. Lakini hakikisha kuwa unajaribu pia kufanya kampeni ya kutosha kumfanyia vitu hivi ambavyo mimi nakuelekeza, ili mradi apate kukuoa haraka. Najaribu kumwambia kwamba nioe, wakati usimpe raha zote hizi, kwa maana utamu wote huu ukiumaliza, utamchanganya na mwisho wa siku anaweza akatoroka hata kwao akaja kwako. Sasa kikubwa cha kufanya kwamba msisitize, bwana nioe, ama na wewe mwanamume muoe, ili sasa kila mtu awe na uwanja mpana wa kufanya jambo lake, asiwe na hofu. Wakati mwingine kufanya vitu hivi kwa dakika chache ndiyo inapelekea kila mtu kumuona mwenzie kama niseme kitu gani, labda kama kitu ambacho kama tunda tu umenunua, umetafuna, ladha yake imeisha mdomoni basi. Lakini ni kwa sababu tu kinafanyika kwa muda mchache. Lakini mkipata uwanja mpana, mtafanya yaliyo mapana zaidi, makubwa zaidi, ambayo yatawapelekea kuimarisha penzi lenu, na kila mmoja ataridhika na penzi hilo na moyo wake utatulia. Tukumbuke jambo moja, penzi sehemu yake ni moyo. Hivyo moyo unatengenezwa kimapenzi taratibu sana. Kadri unavyofanya wema wa kimahaba kwa mpenzi wako, ndivyo kadri upendo unaongezeka. Sasa Utakwenda taratibu, mwisho moyo mzima utaenea mahaba. Hivyo wewe ndiye utakayekuwa upo ndani ya moyo wake. Lakini ukiwa unafanya vitu tu vya kugusagusa, wewe utatia doa tu la mapenzi, lakini baada ya siku kadhaa litafutika, atakwenda kutafuta doa lingine. Lakini wewe utakapoathiri moyo wake, kumuonyesha kwamba wewe ndio wa kweli na wewe ndio unampenda na wewe unaonyesha hali zote zile za mahaba, basi wewe ndio utakayekuwa sahihi kwake, kwa sababu moyo wake utakuwa umekuchagua wewe. Asante kwa kunisikiliza. Na kuomba jambo la mwisho, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Wanandoa jamani, wapenzi, jitahidini sana kusikiliza channel yangu na msubscribe. Lakini nawasisitiza tena, tuoane jamani, tuoane, tusichezeane ili tupate kuenjoy ndoa. Ndoa ni tamu. Asante sana. Karibu tena kwa mara nyingine. Karibu tena.